Kiungo Feisal Salum maarufu kama Fei Toto, wengine wanamuita Zanzibar Finest. Je, ni kweli anaondoka Azam FC na kujiunga na Simba Sports Club au anaondoka Azam FC na kujiunga na Yanga Sports Club? Haya ndiyo maswali ambayo yamegusa vichwa vya habari Tanzania. Je, ukweli ni upi? Anakwenda Simba au anakwenda Yanga? Karibu kwenye channel yako pendwa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Huu ni wakati wa kuendelea kupeana sports update kupitia Sports Hit ya Toka Zamani TV. Ni muda mrefu sasa kiungo Feisal Salum amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba Sports Club. Misimu kadha imepita, lakini mkataba wa awali wa Feisal Salum ulikuwa unaisha 2026, lakini Azam wakamwongezea mkataba aweze kusalia katika viunga vya Chamazi pale Dar es Salaam mpaka mwaka 2027. Na wakati huu tetesi za kuhama kwake zimegusa zaidi vichwa vya habari nchini Tanzania. Fei Toto ambaye hivi karibuni alikuwa yuko nchini Rwanda na timu yake ya Azam FC kwa ajili ya maandalizi ya pre-season, siku za hivi karibuni inawezekana picha yake ndiyo ambayo imetembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi wa soka nchini Tanzania wakimtaja kujiunga na vilabu viwili ambavyo ni vikubwa nchini Tanzania. Joto hili linachagizwa zaidi na ukipita kwenye mitandao ya kijamii, tajiri Mo Dewji hii leo ambaye ni bosi mkubwa wa timu ya Simba Sports Club na rais wa heshima hii leo alikuwa ameposti jezi nambari 6. Hii ni jezi namba 6 ambayo anavaa Feisal Salum pale Azam FC. Lakini kama hiyo haitoshi, Yanga wameendelea kuposti jezi namba 6. Swali linabaki pale pale. Je, Feisal atakwenda Simba Sports Club au atakwenda Yanga au atasalia kunako viunga vya Chamazi jijini Dar es Salaam? Sasa kutokana na klabu ya Azam FC kumwongezea mkataba mpaka mwaka 2027, hii inafanya uhamisho wa Feisal Salum kwenda klabu yoyote ambayo sasa hivi inahitaji huduma yake ni lazima uhusishe yeye mwenyewe mchezaji pamoja na klabu yake ambayo ni Azam FC. Mazungumzo bado yanaendelea. Sasa Feisal anatajwa kujiunga na Yanga Sports Club, lakini wakati huo huo wachambuzi wanasema tayari amekwisha kusaini deal ya miaka 2 na Simba Sports Club. Zimebaki siku chache kuelekea kwenye tamasha la Simba Day siku ya tarehe 8 ambayo wachezaji wote wa Simba watafahamika, lakini pia siku moja inayofuata kwa maana ya siku ya tarehe 9 wachezaji wote waliosajiliwa na Yanga Sports Club watakwenda kujulikana. Fei ni miongoni mwao. Haya ni maswali ambayo yanaendelea kugusa vichwa vya habari nchini Tanzania. Je, wewe ambao unatutazama wakati huu, nini matamanio yako? Ni kumuona kiungo huyu wa Kitanzania, kiungo mshambuliaji mwenye takwimu bora katika misimu ya hivi karibuni, anakipiga Simba Sports Club au anatimkia pale Jangwani kwa wananchi? Andika kwenye comment. Sports Hit ya Toka Zamani TV. Inaitwa Shekhani Mzaina. Asante na kwaheri kwa wakati huu. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele upate notification. Tufuate pia Facebook, Instagram na mtandao X kwa jina